Una lipi la kuambia mashabiki wako?
Bwana, kesho nachoambia jitu la kale ameyakanyaga. Jitu la kale afanyaje wanangu? Bwana, kesho jitu la kale naenda kumpiga kipigo ngumi inaitwa kilingo. Hiyo ngumi inaitwa kilingo. Napiga na lainisha mwili mzima. Bwana, jitu la kale na mwili mkubwa, lakini yule puto mimi sindano nikipiga na ametoboka. Mapema sana.
Amesema anakupiga raundi ya tatu tu.
Ninapokuambia mimi nampiga raundi ya kwanza sekunde 30 mapema. Mapema ni.
Amesema kwamba umewadhihaki wakina Twaha Kiduku wale wakubwa wote, anamalizana na wewe kesho ili usiendelee kuwadhihaki wakubwa wake.
Ba mdogo. Mimi mtoto akijichanganya mbele kangu nakula na lamba yule si mwili mkubwa. Yule si mwili mkubwa. Bwana, mtashangaa. Yaani wanangu wote ni wazalilisho, wanangu wote wanizalilishe. Oya, inawezekana. Oya, mapema tu zile nyama tu ba mdogo. Zile nyama. Yaani zile yule mbeba vyuma mzito blaza. Mimi napiga ngumi tangu nazaliwa. Mimi nazaliwa na mama napiga ngumi tumboni mwanangu sasa unaniumiza. Yule anapiga.
Ikitokea amekupiga.
Haitokei. Yaani kupiga haitokei.
Na ipo. Kwa mfano ikitokea amekupiga itakuwaje?
Hamna mfano wa hivyo, haipo.
Mkali.
Acha hata dakika 10 achukue yule.
Wanasema umeanza kumuogopa na ndio maana umeanza kutoa sababu za anakuroga mara nini.
Mimi naogopa yule mtoto mdogo. Yule kakaangu mimi kupiga na kijiji Mbagala Kisuiani kule. Oya! Mapema, mapema.
Sasa mashabiki wako wategemee kuona pambano la namna gani?
Bwana, mashabiki zangu wategemea kuna yani pambano zuri, ladha tamu na mguso yule sina kumpiga, naenda kumdhalilisha. Yaani yule sina kumpiga simu yake yule, naenda kumdhalilisha. Nikipiga yule napiga mabodi wote. Mabodi mapema sana. Au mnasemaje wanangu? Oya! Oya, tuze tuni wanangu, tuze tuni. Oya. Mapema mapema.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.